Ninyi hapa bahati nzuri mmekuwa mnakumbana na mikusanyiko ya aina mbalimbali. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Oktoba 29, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tutakwenda kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge pamoja na madiwani. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Ndugu zangu, kipaumbele cha kwanza pamoja na uchaguzi huu lakini ni amani, umoja na mshikamano. Lazima tulinde amani yetu kwa gharama yoyote. Niwaombe sana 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 sana, tusikubali kwa aina yoyote kutumika ama kwa kishawishi ama kuanzia ama kwa chanzo cha kuvunja amani yetu. Mwenye sifa za kupiga kura, nenda kapiga kura, rudi, endelea na shughuli zako za kujitafutia riziki, ama rudi nyumbani, tulia na familia yako. Lakini usishiriki ama kwa namna yoyote ile kutumia mwanya wa uchaguzi kutaka kuharibu amani tulionayo, ama kutumia uchaguzi kutaka kuleta vurugu. Niwaombe sana ndugu zangu, sana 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 sana. Wilaya yetu hii iko shwari, wilaya yetu hii wananchi wanaishi kwa umoja, upendo na mshikamano. Baada ya uchaguzi tuendelee hivi, na kabla ya uchaguzi tuendelee kuishi hivi. Naamini kabisa kabisa ninyi mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha ujumbe huu katika maeneo yetu mbalimbali.